Sababu kuna ubaya hapa duniani, lakini hakuna mtu anapenda ubaya.
Kabisa.
Mbaya hata akiwa mtoto wako mtamani. Nakumbuka miaka 2010 mpaka 2013 nilikuwa mwizi, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa mtu mbaya, hata wazazi wangu walinikataa, lakini neema ya Mungu iliponiokoa kila mtu aliniona wa thamani.
Kabisa.
Nisikilize kijana mwenzangu, unaweza kuona kuwa kijana ni kupenda kukaa vijiweni au ni kwenda kula mirungi na kula bangi na kuiba. Nisikilize nikwambie, maisha yako ni ya thamani. Wewe sio mtu wa kuishi hivyo. Hayo maisha sio ya kwako. Hapo umebadilishiwa maisha. Ni lazima ujue ni mtu wa kuheshimiwa, lazima ujue ni mtu wa kukubalika. Sema nakubalika kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe haujaumbwa ili uzalie nyumbani. Wewe hujaumbwa ili utembee na waume za watu. Wewe umeumbwa ili utembee na mume wako, ili uolewe na mume wako. Wewe umeumbwa ili uishi maisha mazuri. Huo ubaya umewekewa na shetani, na Mungu amekuja kumuondoa maishani mwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh, haleluya.
Wewe haukuumbwa ili uwe mwizi.
Kabisa.
Wewe umeumbwa ili ufanye kazi.
Kabisa.
Lakini shetani amekudanganya akakufanya mateka, na wewe bila kujijua kwa kubali. Ngoja nikwambie jioni ya leo kuwa utumwa ni mbaya na dhambi ni mbaya. Kama sio huyu Mungu aliniokoa, yamkini leo ningekuwa gerezani, yamkini leo ningechoma kwenye tairi na moto. Lakini ashukuriwe Mungu alinitoa dhambini. Leo nakuhubiria wewe, leo nakuambia ukweli wewe, kubali kubadilika, maana Yesu anaokoa na Yesu anaponya.
Kabisa.
Mtu mmoja anasema, Yesu anaponya wapi? Mbona kule kanisani wazinzi wengi? Nisikilize, wamejaa wazinzi kule kwa sababu hawataki kusikia neno.
Kabisa.
Wamejaa warogaji huko kwa sababu hawataki kusikia neno. Lakini mtu aliyesikia neno lazima libadilishe maisha yake.
Kabisa.